Nimekubaliana na mbunge wenu huyu Bwana Karauri, bado tuko na sehemu nyingi iko na giza hapa Nairobi, hamuna stima ya kutosha. Na we have agreed on a program ambayo itahakikisha sehemu hii ambayo iliwachwa nyuma pia inawekwa stima, na kuna barabara nyingi hapa ambazo hazijashughulikiwa. Mimi nimekubaliana na governor, nimekubaliana na hao waheshimiwa, tunawapatia shilingi bilioni 2 kutengeneza barabara ndogo ndogo za hapa Nairobi zikiwemo za Kasarani. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuko pamoja? Nasikizeni marafiki zangu, si tunaelewana jameni? Si sasa ni 2025, si uchaguzi itakuwa 2027? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Mimi kazi yangu mimi nitafanya, nitapanga ajira ya hawa vijana, nitapanga barabara zenu, nitapanga maji, nitasomesha watoto wenu, nitajenga madarasa. Tukutane 2027 na wale wako na maneno. Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anapimwa na kazi yake, ama namna gani watu wa Njiru? Mimi nataka niwaambie hivi vile vile, mimi nimesema hivi kwa sababu naamini kwa usawa na naamini ya kwamba kwa umoja ya Wakenya. Nimesema ya kwamba tuungane chameni. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema serikali ya Kenya inatoshea wananchi wote wa Kenya, inatoshea jamii zote za Kenya, na serikali ya Kenya ni ya watu wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawaambia, sio lazima jamii moja itoke ndio ingine ipate nafasi. Sisi wote tunaweza kupata nafasi katika serikali hii ya Kenya. Inatoshea jamii zote za taifa letu la Kenya. Na ndio tumekubaliana na viongozi wote akiwemo former Prime Minister Raila Odinga. Tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya siasa ya ukabila ama dini ama migawanyiko ama ubaguzi ama chuki. Sisi wote tuungane kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nawaambia watu wa Njiru, mimi nitasimama kidete kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Tuweke umoja, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuhakikishe Kenya inatembea pamoja. Watu wa Njiru, jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tutembee hii safari pamoja ya kuunganisha Wakenya. Mnasemaje watu wa Njiru? Tuko pamoja? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Mimi nakubaliana na nyinyi. Kuungana ndio mapenzi ya Mungu. Na mimi nawaambia jameni, mimi nawaeleza without fear of any contradiction, I want you to tell you the great people of Njiru and Kasarani, we are one nation, we are one people, and it is my responsibility, it is my duty as the leader of this country to unite all communities in Kenya, work with all leaders in Kenya, work with for all citizens of the Republic of Kenya, because that is what will make us stronger as a nation. We must avoid the things that divide us. And I am going to be firm, I am going to be forthright in uniting the people of Kenya. Na mimi nawashukuru sana, mnakubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Njiru hoye! Njiru hoye! Kasarani hoye! Mimi niko hapa na viongozi wengi. Niko kwanza na naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Wewe Kasarani oye!